Anza na Shitiabayi, kwani shirika la kitaifa la wakimbizi wanaoishi miongoni mwa jamii za humu nchini limejitokeza kushtumu kushamiri kwa siasa za chuki nchini ambazo wanasema wanahofia zitasambaratisha umoja na amani ya nchi, huku wakieleza kukerwa na mbinu inayotumika kuwafidia wahanga hao wa machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007. Collins Shitiabayi, hebu tueleze basi kwa kina kuhusiana na hilo ambalo linajiri katika sehemu hiyo kwa wakati huu.
Naam, Mwanahamisi, katika kaunti ya Trans Nzoia wakimbizi hao wa ndani kwa ndani wanakutana hapa katika hoteli ya Super Break ili kuweza kutoa taarifa kwa wanahabari kuhusiana na msukosuko wa kisiasa ambao unashuhudiwa katika taifa hili. Itakumbuka kwamba msukosuko wa kisiasa wa mwaka 2007 na mwaka 2008 iliweza kuchochea wakimbizi hao kupata athari hizo, na hivyo basi wanasema kwamba licha ya msukosuko wa kisiasa ambao unashuhudiwa katika taifa hili, wao pia hadi kufikia sasa imepita zaidi ya miaka 12 hivi hawajalipwa fidia. Baadhi yao bado wanaishi katika maisha ya uchochole. Ndiposa wote kutoka taifa la Kenya wanakongomana hapa mjini Kitale ili kutoa ama kuangazia masuala hayo. Ndazungumza na mshirikishi wa wakimbizi hao, Rafael, hebu tuambie baadhi ya taarifa ambayo mnataka kutoa kwa waandishi wa habari leo ni zipi, na je, mngelipenda wanasiasa waweze kuchukuaje siasa zao wakati huu ambapo wameanzisha kampeni za mapema?
Mi naitwa Rafael Yanai, katibu wa waathiriwa wa ndani kwa ndani. Mimi ningependa kusema siku ya leo tumekongamana sisi kama viongozi wa waathiriwa kutoka taifa nzima la Kenya ili kuzungumzia jambo ambalo limetuleta pamoja, ni kuzungumzia jinsi ambavyo tunaona maneno inaelekea. Tunakumbuka ya kwamba waathiriwa ambao waliathiriwa mwaka 2008 ambayo ndio ilikuwa shida kubwa sana Kenya iliwahi kuona katika historia yake, bado hawajapata haki kikamilifu. Na sisi tulisema ya kwamba tutajadili hili jambo leo ili tupate suluhu. Baada ya kujadili kwa machache, tumeona kuna mambo ambayo tunataka tuambie serikali. Jambo la kwanza ni pongezi kwa ile kazi ambayo wamefanyia waathiriwa, kwa sababu licha ya kwamba tulikuwa na matatizo na changamoto, serikali imejaribu kufidia wale watu ambao waliathiriwa. Jambo la pili ni kwamba sisi tulisema hatuwezi kurudia tena hii historia, na tunaona inataka kujirudia kwa sababu tumeona makundi ya siasa, ingine inaitwa Tangatanga, ingine inaitwa Kieleweke, inaanza sasa kuchukua Kenya kuipeleka katika hali ya siasa mapema, hali ya campaign. Na hizi ndio zile vitu indicators ambazo tunasema inaweza kuleta tena mchafuko katika nchi. Hiyo jambo ndio tumeongea sisi kama waathiriwa, na tunauliza serikali na wanasiasa wetu ya kwamba sio wakati tena ya kutuanzishia siasa mapema na kuanza kutugawanya. You have to ensure that peace prevails at all times so that we don't go back to the events of 2007, 2008. The last point we wanted to point out ni kwamba kuna wenzetu ambao wako katika maeneo yale ambayo yamekumbwa na mambo ya mizozo ya wenyewe kwa wenyewe kutokana na mambo ya natural resources na mambo ya cattle rustling. Na ndio tunaambia serikali, tumetoa mapendekezo yetu ambayo tunapea waandishi wa habari, pia kuhimiza serikali ya kwamba kuna haja ya kuweza kuangalia wale watu ambao wanaathiriwa katika maeneo hiyo, kwa sababu tangu historia ya resettlement ya IDPs ilipoanza, hawa watu wamekuwa wakifurushwa, wamekuwa wakinyang'anywa mali, wamekuwa wakiuawa, hakuna mtu anawaangalia. It is time the government begins to profile these people. This group ambaye imewachwa kabisa, they are marginalized, and actually they come from marginalized areas such as Baringo, Turkana, Isiolo, Laikipia and so forth. Hawa tunasema waangaliwe kwa sababu we cannot talk about post-election violence victims alone. We must expand our focus to cover these people so that hata wajisikie wako Kenya. Hilo ndio jambo ambalo baadhi ya mambo ambayo waathiriwa ambao tuko na wao leo hapa wanakongamana kujadili. Mengi watapatia serikali katika kumbukumbu ambayo tungependa serikali iangalie.
Je, nyinyi mnaona kwamba serikali imeangalia masuala yenu ipasavyo?
Sisi kwa vile tunajua serikali yetu ya Kenya ni serikali mzuri na ni ile serikali tunaamini. Kwa hivyo tukiwa hapa siku ya leo tumekongamana Kwa ajili ya wale waliathirika, na tuko na matumaini makubwa serikali haitatuacha. Mimi nimetoka Kakamega, kaunti ya Kakamega, na niko hapa wakati huu nikiomba serikali, kwa vile mimi naamini na najua serikali ya Kenya ni serikali ambayo inasema maneno na inatenda. Na wakati huu tuko hapa tukiwaomba, tuko watu wa taifa hili la Kenya na tuko wengi. Tunaomba serikali iweze kutuharakishia wale walioathirika walipata wanakaa vizuri, lakini wale hawakupata mpaka saa hii wanapata tabu na watoto wao. Wengi wetu tumekomboa nyumba masokoni because hatuna pesa, hatuna pahali pa kuenda, hatuna pahali pa kukaa. Wengi wetu wengi walikufa, hasa watoto washakufa, tumewasahau. Tunaomba serikali, wale ambao tuko hai watuangalie, tusiweze kuangamia tena. Asante.
Je, ili swala la msukosuko wa kisiasa ungependa serikali iweze kufanyaje ili kuhakikisha kwamba halitokei tena wakati wa uchaguzi mkuu ujao?
Asante sana. Jina langu ni Benjamin Mutai, the National Committee wa National IDP Network. Jambo ambalo tungependa kuhimiza ni kwamba there should be strict adherence to the law. Kwa maana tunaona kwamba watu wanaongea recklessly, a politician talks recklessly, na wananchi kule chini wanaanza kushirikiana, wanaanza mambo ya fujo. So tungetaka hii mambo ya cohesion committee ione kwamba mambo ambayo wanasiasa wanaongea ni jambo ambalo linafaa iwe ikishirikisha. Jambo lingine ambalo tungependa kuomba ni kwamba the whole 21 sub counties ambayo ilikuwa affected by clashes, there should be councillors ambao inafaa kuwa na watu kutoka mashinani. All the coordinates ambao wanatoka kwa National IDP Network pia they should be together, ili kwamba wakati wa building bridges tuone kwamba counties ambao zinahusika siweze kuwa pamoja. We also want counties ambao ziko concerned wakati wa contracts, wakati wanapoajiri watu, waajiri watu wote pamoja, ili kwamba all people feel involved and they own the counties ambao wanatoka. Asante.
Labda wa mwisho tu, ungependa kutoa wito gani kwa wanasiasa ambao wanaleta uchochezi, siasa za uchochezi? Songea upande huu. Nakushikia
Kwanza kabisa nataka nishukuru nafasi hiyo. Wanasiasa hawa ambao wanazunguka, najua wamekaa vizuri. Mazinani watu wameteseka namna wenzangu wamesema. Hakika ukirudi pale wale walioathirika hawaja jimudu kuweza kukaa namna ya kujiinua. Kwanza watoto wameteseka, wengine walitenganishwa na wazazi wao. Kuwaleta pamoja ni kazi ngumu. Wanasiasa sisi tungetoa wito kwamba ingeliwezekana, tafadhali waweze kujali wale ambao waliwaweka pale, ambao ni wananchi, waweze kukaa pamoja na hao, wawape namna ya kuishi kwa amani. Sisi hatuna shida yoyote, shida ni ile kwamba tungeweza kufidiwa wale wajiweke pamoja kujiendeleza, basi na serikali hiyo ambao tunaona kuna umoja wanaendelea pale hivyo, tuweze kuwa na amani kule mazinani. Wito wetu kwa serikali kwa kipindi hiki, tafadhali waweze kuona wale walioathirika. Tunapoangalia vizuri, kuna wengine ambao wako athirika na ndio walifidiwa, na wale halisi wenye waliteseka hawakufikia. Thank you.
kwa dakika moja tu. Labda nini, Mwanahamisi pale studioni umeweza kusikiza hawa wakimbizi ambao waliweza kuathirika. Kuna baadhi yao ambao wameweza kufidiwa na kuna baadhi ya wengine ambao hawakuweza kufidiwa. Kwa sasa wito wao wanatoa kwa wanasiasa waweze kuhakikisha kwamba wanapochapa siasa zao ama wanapoeneza siasa zao katika taifa hili, wasiweze kueneza siasa za chuki ambayo huenda likaligawa taifa hili kwa misingi ya ukabila ama kwa mchafuko, na kufanya wengi wao pia waweze kuathirika kama wao. Hivyo basi wanaitaka pia serikali kuunda vitengo maalum ya kuwachukulia hatua wale wanasiasa ambao watapatikana wakiwachochea wananchi kwa misingi ya kisiasa, na pia serikali iweze kuhakikisha inawafidia wote walioathirika mwaka 2007 2008. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mwanahamisi pale studioni.